Lakini lengo ni katika kutimiza utume wa Kanisa Anglikana, yaani kutoa huduma kamili kwa binadamu, kwa Kiingereza holistic care. Na kituo hiki kimesajiliwa kwa kufuata taratibu za serikali yetu na usajili wetu ni namba 0122041. Na katika ujumla wake tunazingatia miongozo yote na taratibu zote za serikali kupitia wizara yake, kupitia wizara zake mbalimbali ikiwemo Wizara ya Maendeleo ya Afya, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Na kinatambuliwa kituo hiki kama taasisi ya dini kwa maana faith based organization. Mahali kilipo kituo hiki ni kwenye kitongoji cha Ving'awe, ni kwenye viunga vya mji wa Mpwapwa katika mkoa wetu huu wa Dodoma. Na eneo tulilopewa siku lihudumia lina jumla ya watu 22,757. Hii ni kutokana na takwimu za wilaya. Kituo kina vitanda 20 na kina idara 5. Na katika umuhimu wake kuna idara ya uzazi salama na mtoto. Huduma hizi zinatolewa bila malipo kulingana na sera ya nchi yetu, sera ya afya. Ndugu mgeni rasmi, kwa miaka mitatu, naomba tuwe wastani wa takwimu katika round figures kwa kizungu. Ya kwanza, wagonjwa wa nje tunaona takriban 8,000 hudhurio la kwanza, lakini kliniki ya mama uzazi wa mpango na mtoto ni 18,000 kwa mwaka. Wanaojifungua wastani ni 450 kwa mwaka. Upasuaji mkubwa ambao ni wa dharura ni 250 kwa mwaka. Wagonjwa waliolazwa ni 500 kwa mwaka. Lakini pia tunatoa rufaa kwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya matibabu zaidi ambao na yenyewe inafikia 500. Pamoja na takwimu hizo, tunatoa huduma ya kliniki tembezi kwenye vijiji vya Bumila, Mang'angu, Rupeta, Makutupa na hapo awali tulitoa huduma Ihoma na Idilo. Ndugu mgeni rasmi, kituo kina uhitaji mkubwa sana wa ongezeko la kulaza wagonjwa ili kukidhi mahitaji yaliyopo. Kituo kimelenga kuongeza vitanda 40 katika dhana ile ile ya Mheshimiwa Mtukufu Rais wetu ya kujitegemea, ili tuweze kufikia vitanda 60. Hii itakuwa ni sawasawa na mahitaji yaliyoko sasa. Lakini hili tutaitekeleza kwa kujenga wodi mpya yenye kukidhi viwango ya kisasa kulingana na mwongozo wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto. Jengo hili mpya tumelenga kujibana wenyewe na kupitia wadau na marafiki tulijenge kwa gharama zote zikiwemo za usanifu, ujenzi na vifaa vyake kwa milioni 600. Ndugu mgeni rasmi, natoa tena shukrani na pongezi kwa serikali yetu mahiri inayoongozwa na Rais Mzalendo namba 1 ndugu John Pombe Magufuli kwa kazi njema na iliyotukuka ya kuijenga Tanzania. Aidha, wewe binafsi katika kuliongoza Bunge. Aidha, kwa wadau wote waliokwisha kuchangia na wote tulioshiriki nasi hasa kwenye kilele hiki cha matembezi.
Kanisa Anglikana Tanzania ni sehemu ya kanisa la Kristo hapa duniani. Na kama kanisa, kanisa lina kazi ya kufanya katikati ya jamii inalolizunguka. Pamoja na huduma za kiroho ni pamoja na huduma zile zinazogusa mwili na roho. Hakuna namna nyingine utamhudumia mwanadamu kipande kipande, ni lazima mwanadamu ahudumiwe katika mwili na roho. Roho yake ndio tunatoa huduma za kiroho zote, lakini katika mwili wake basi kanisa lazima lijikite katika kutoa huduma za jamii katika jamii ile inalolizunguka. Hiyo ndio sababu kubwa tunatoa Huduma kama kanisa, kwa sababu ni sehemu ya utume wetu. Katika Injili ya Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 hadi wa 20, Yesu Kristo analituma kanisa liende mahali pote kwa ajili ya kueneza Injili. Na hakuna Injili ambayo itakuwa imekamilika kama Injili ile itakuwa haigusi sehemu nyingine ya huo mwili wa mwanadamu. Na kwa sababu hiyo Injili iliyokamilika ni Injili ile inayogusa mwili wa mwanadamu wote, kwa maana ya roho yake na mwili wake. Na kanisa linatumwa lifanye kazi hiyo. Lakini kanisa pia linafanya kwa sababu ya kufuata nyayo za Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye mwenyewe alifanya hiyo huduma. Ukisoma Mathayo 9 kuanzia mstari wa 35 unaona neno la Mungu linasema Yesu akawa akipita katika miji na vijiji, alafu anafanya kazi tatu. Alifanya kazi ya kufundisha, akafanya kazi ya kuhubiri, lakini akafanya na kazi ya kuponya watu katika madhaifu waliokuwa nayo. Kwa hiyo yeye mwenyewe alianza akafanya kazi hiyo, na anapotuachia sisi, na sisi tunakwenda katika nyayo zetu zake, na hata tunafanya huduma hizi. Na kwa sababu hiyo akafungua mlango. Lakini katika Yohana 14 Yesu anasema mtakaponiamini, yani ninyi mlio wafuasi wangu, anasema mtakaponiamini basi zile kazi zote ambazo mimi nilizifanya na ninyi nanyi mtazifanya, tena mtafanya kubwa kuliko hizo ambazo mimi nilifanya. Yesu alimaanisha kwamba tunapokuwa wafuasi wake ni lazima tutatembea katika nyayo zake, lakini tutafanya kazi kubwa ya kuwahudumia wanadamu. Na ndiyo maana au ndiyo sababu ya kanisa kuingia katika hatua hii. Kama tulivyosikia, kituo chetu cha St. Luke's kina historia toka wakati wa wamishonari. Injili iliingia katika nchi yetu hii na hasa Tanganyika mwaka 1876. Na wamishonari walipoingia tu walitoa huduma zote, yani kwa maana huduma ya kumhudumia mwanadamu kimwili na kiroho, na kwa sababu hiyo walianzisha hospitali moja kwa moja kwa ajili ya huduma za afya, lakini na shule. Hata leo unapokwenda pale Ving'awe pana shule kubwa kuliko zote katika, yani zenye watoto wengi kuliko wote katika shule zote za Kongwa na Mpwapwa. Si, labda ningetafuta takwimu za shule nyingine katika mkoa huu, ingewezekana ile shule ndio yenye watoto wengi kuliko shule zote za msingi katika mkoa wa Dodoma. Ving'awe. Ile shule ni ya kanisa. Kwa hiyo wamishonari wakaanzisha shule, lakini wakaanzisha na huduma za afya. Kwa hiyo huduma za afya zimeendelea toka wakati huo mpaka siku hii ya leo. Kwa hiyo sisi kama kanisa tunaendelea kujikita katika kutoa huduma za afya kupitia katika kituo chetu. Hiyo ndio sababu sasa leo tunapokuja, maana tunauona uhitaji ulivyo mkubwa. Uhitaji wa kumhudumia mwanadamu ni mkubwa, na hasa akina mama na watoto. Na tungetamani sana akina mama na watoto wahudumiwe kikamilifu. Kwa hiyo ndugu zetu, tuko hapa kwa ajili ya kazi hiyo.
Rasmi katika shughuli hii muhimu ya uzinduzi wa uchangiaji kwa madhumuni ya uboreshaji wa huduma za afya katika kituo cha afya cha St. Luka kule Mpwapwa kwa kujenga wodi kwa ajili ya mama na mtoto, lakini pia kuweza kufanya manunuzi ya vifaa tiba. Aidha, niwashukuru sana viongozi wa Dayosisi ya Mpwapwa wakiongozwa na wewe mwenyewe Baba Askofu kwa maono yao ambayo yanalenga kupanua wigo wa kutoa huduma kwa wananchi hususani watoto na wanawake. Na katika jambo hili mnakwenda kusaidiana na serikali katika kutoa huduma hii muhimu sana ya afya kwa watu wetu. Mimi binafsi naunga mkono sana juhudi hizi zinazofanywa na kanisa, na ningeliwaomba basi wote tulioko hapa na sisi tuunge mkono jambo hili kwa vitendo katika zoezi ambalo litafuata muda si mrefu nitakapomaliza hotuba hii. Nitumie fursa hii kutoa wito kwa serikali, taasisi mbalimbali, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, wadau mbalimbali ndani na nje ya nchi yetu, ikiwa ni pamoja na mtu mmoja mmoja, kuunga mkono maono haya ya Kanisa Anglikana Dayosisi ya Mpwapwa ya kuboresha huduma za afya sio tu katika kituo cha St. Luka, lakini pia katika mawazo makubwa zaidi walio nayo ya hapo baadaye kuweza kujenga hospitali kubwa ya rufaa ambayo itatoa huduma mbalimbali za kibingwa na kipekee kutoa huduma kwa wagonjwa wa kansa. Jambo hili likitimilika huko mbele itakuwa ni jambo lenye baraka kubwa na huduma kubwa sana kwa watu wetu ambao wanahangaika sana kwa ajili ya matibabu ya kansa ambayo matibabu yake ni ghali na ni nadra kupatikana tiba zake katika maeneo yetu. Si nia yangu kutoa hotuba ndefu, nimalizie kwa kutoa shukrani zangu tena kwako Baba Askofu kwa kunialika kwenye tukio hili muhimu ambalo linalenga kuboresha afya ya wananchi wa Dayosisi ya Mpwapwa na Watanzania kwa ujumla. Na kwa maana hiyo sasa nimezindua rasmi zoezi la uchangiaji. Wale wote ambao tumeshiriki kutoa hapa, na kwa kuwa leo ni uzinduzi, zoezi hii naomba liendelee, liendelee, liendelee mpaka tufikie malengo yetu, ikiwezekana tuvuke malengo. Nawashukuruni sana. Mwenyezi Mungu aende akawajazie pale mlipopunguza, lakini pia Baba Askofu tunawaombeeni sana kwamba fedha hizi ziende zikafanye kazi ambayo imedhamiriwa. Baada ya kusema basi, nikushukuru sana Yobwa pia MC wetu kwa kazi nzuri ambayo umefanya, wana kikundi wetu kutoka Majileko, hongereni sana. Yaani nyinyi kwa kweli mko juu, mko juu kabisa. Siku tutakapokuwa na shughuli maalum pale bungeni nitawaalikeni.
Sawa kabisa. Kabisa. Ya, kabisa kabisa.
Basi sasa kwenye uchangiaji, unajua yule mama alisema, yeye baada ya kusema mtoaji ni mimi. Kwa hiyo namuongezea pale, mimi namuongezea shilingi 500,000.
Makofi mengi sana.
Huo ndio utakuwa mchango wetu.
Hey, 1,700,000.
Asante sana.
Magonjwa na nini vile ambavyo sio lazima twende Dar es Salaam, sio lazima twende Bugando, KCMC, lakini tunavipata mahali pale. Hayo ndiyo matamanio yangu kama anavyosema mshereheshaji. Natamani kuona hivyo vinatokea. Kwa hiyo hili linanihusu sana, lakini kushukuru kwa ajili ya kukubali kuja kwa ajili ya kutuwezesha kwa pamoja tuweze kutoa sadaka zetu. Mimi na familia yangu, sio kama askofu, mimi kama Jacob na familia, basi tutatoa ng'ombe mmoja na mbuzi watano kwa ajili ya kazi hii, maana ni kazi ya kwetu tunaanza.
Jamani.